Kila binti na kila kijana kuifikia siku ya ndoa takatifu. Hatua hii ni ya mapambano, hatua hii ni ya maombi, hatua hii ni ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema na kutujulisha ya kwamba vita ziko. Kwa lugha nyingine, kushindana kupo. Vitu kama hivi vya ndoa takatifu huwa havitokei kisofti. Ninao marafiki zangu ambao ni wachungaji. Mimi mwenyewe nimeoa, naijua show ya ndoa sio ya kipolepole. Sijui kama kuna watu wananielewa hapo. On top of that, Mungu amewapa wasimamizi wazungu. Sio kitu rahisi. Tuna ndoa ngapi zimefungwa nchi hii? Kwa sababu mpaka mzungu akubali kuja kusimamia kwanza kusetiseti gauni, umepasua yai kwenye viwango vinavyoridhisha. Ukisikia mtu sasa naomba tuongee, akili ikae vizuri. Kuna kitu. Kuna watu wakiamua kuharibu, wanaharibu big time. Adui anapotaka kuharibu maisha yako huwa haharibu kiwepesi wepesi. Wanaoharibu huwa wanamaanisha wanachinja mang'ombe huko makaburini. Unachukua vitu simple. Message imeandikwa, nikamwambia mke wangu, nikasema Monica, mimi hii message chote kilichosemwa hapo ni cha kutunga. Iwe mtu anaweza kweli kukutungia jamani, angalia hivi kweli eh. Nikasema aha, hauamini kama wanatunga. Nikachukua na mimi Nokia, nikaenda pale kwenye ile draft, kwenye kile kibox, nikasema na wewe nisaidie kuzipitia hizi kwenye kiboksi, na mimi nilitumiwaga hizi kuhusu wewe. Alafu nimekaa sehemu hivi namcheki kwa ile jicho la fundi saa. Unajua kuna jicho fulani unakula kama chabo hivi ya pembeni, yani kwamba uone hiyo reaction. Naona naenda. Lakini maliza nenda tu. Wewe afuatilie, fuatilia, fuatilia, fuatilia hadi mwisho. Yesu akibaki na nyinyi, mmebaki na vyote. Tusimame juu kanisa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, alafu tuweze kuendelea mbele na ratiba hii. Bwana Yesu, ninakushukuru neno hili ambalo nimeshare na watoto wako. Asante kwa sababu utaendelea kuwafundisha kila itwapo leo, na zaidi ya yote neema yako kuu ya thamani isikauke juu ya maisha yao. Wabariki, wainue na uwafanikishe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba, nisaidie kusema amen. Tamani kujua katikati yenu, je, kuna yoyote angetamani tusiunganishe nyinyi kuwa mwili mmoja? Kama ipo sema ipo, kama haipo sema haipo. Mchungaji,
Haipo mchungaji.
Mpigie Yesu makofi. Naomi pia, kama uko na sababu yote ya msingi nisikuunganishe wewe pamoja na Joas kuwa mke na mume, kama ipo sema ipo, kama haipo sema haipo. Mchungaji,
Haipo mchungaji.
Tafadhali mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tafadhali, kama ziko pete zije hapa. Hizo pete, yes, zije hapa, tuziweka hapa. Naomba niwaalike wachungaji pete hizi, na Pastor Abraham utatuongoza kwenye kuombea pete hizi.
Asante sana. Tuombe. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya Joas pamoja na Naomi. Wewe ni Mungu ambaye umeunganisha ndugu zetu hawa. Tunajua ya kwamba siku ya leo ni kilele cha upendo wao. Tunakushukuru kwa sababu ya hatua nzuri ambayo umefikia. Lakini Bwana, hata sasa tunakabidhi pete hizi mikononi mwako, ya kwamba iwe ishara ya upendo na ahadi kwa Joasi, kwa Naomi, Naomi kwa Joasi. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo katika ndoa, na tunaomba ya kwamba pete hizi watakapozivaa zikapate kuwakumbusha agano na makubaliano ambayo wanaenda kuahidiana leo. Hivyo tunaikabidhi familia hii mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba familia yao na nyumba yao ikapate kuwa ya baraka katika jamii zetu. Yeyote ambaye ataingia katika familia yao, atakayeingia akiwa na huzuni akaondoka akiwa na furaha. Yeyote atakayeingia akiwa na njaa akapate kuondoka akiwa ameshiba. Familia yao ikapate kuwa ya baraka, ikapate kuwa kujaa na hekima na busara mbalimbali. Tunajua ya kwamba utawavusha salama, utawawezesha, wataweza kufurahia maisha ya ujana na ndoa hii uliowapatia.
Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Gere. Eti katibu wetu anachezeaga. Acha mambo ya kuangusha shingo. Acha mambo ya kuangusha shingo. Naniangusha sana. Mkumbatie mke wako, huyu ni mke sasa. Acha mambo ya kuangusha shingo. Naniangusha sana katibu. Hujui ni katibu wa makanisa. Mbusu mke wako tafadhali.
Na sisi tushuhudie. Wapi shangwe na vigelegele? Hey, kina mama wenye vigelegele. Eti katibu unachezeaga wapi? Katibu wa mama wenye vigelegele. Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Wenye vigelegele. Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Katibu wa chachi anachezeaga wapi? Katibu Joasi anachezeaga wapi? Binti yangu Naomi anachezeaga wapi? Mwanangu Naomi acheze tuone, twende. Acheze tuone, acheze tuone, twende kelele, acheze tuone, acheze tuone, ay ay ay, acheze tuone, acheze. Brrr. Wasimami watu hawa wanachezeaga wapi? Basi wacheze tuone, wacheze tuone, twende, wacheze tuone, wacheze tuone, ay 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 ay, wacheze tuone, wache arrrr.
Fanyia msaidizi wa kufanana naye,
Toa sadaka huku unapiga vigelegele, wanaaga hivyo.
fanyia msaidizi wa kufanana naye, nyama.
Kila binti na kila kijana kuifikia siku ya ndoa takatifu. Hatua hii ni ya mapambano, hatua hii ni ya maombi, hatua hii ni ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema na kutujulisha ya kwamba vita ziko. Kwa lugha nyingine, kushindana kupo. Vitu kama hivi vya ndoa takatifu huwa havitokei kisofti. Ninao marafiki zangu ambao ni wachungaji. Mimi mwenyewe nimeoa, naijua show ya ndoa sio ya kipolepole. Sijui kama kuna watu wananielewa hapo. On top of that, Mungu amewapa wasimamizi wazungu. Sio kitu rahisi. Tuna ndoa ngapi zimefungwa nchi hii? Kwa sababu mpaka mzungu akubali kuja kusimamia kwanza kusetiseti gauni, umepasua yai kwenye viwango vinavyoridhisha. Ukisikia mtu sasa naomba tuongee, akili ikae vizuri. Kuna kitu. Kuna watu wakiamua kuharibu, wanaharibu big time. Adui anapotaka kuharibu maisha yako huwa haharibu kiwepesi wepesi. Wanaoharibu huwa wanamaanisha wanachinja mang'ombe huko makaburini. Unachukua vitu simple. Message imeandikwa, nikamwambia mke wangu, nikasema Monica, mimi hii message chote kilichosemwa hapo ni cha kutunga. Hivi mtu anaweza kweli kukutungia jamani, angalia hivi kweli eh. Nikasema aha, hauamini kama wanatunga. Nikachukua na mimi Nokia, nikaenda pale kwenye ile draft, kwenye kile kibox, nikasema na wewe nisaidie kuzipitia hizi kwenye kiboksi, na mimi nilitumiwaga hizi kuhusu wewe. Alafu nimekaa sehemu hivi namcheki kwa ile jicho la fundi saa. Unajua kuna jicho fulani unakula kama chabo hivi ya pembeni, yani kwamba uone hiyo reaction. Naona naenda. Lakini maliza nenda tu. Wewe afuatilie, fuatilia, fuatilia, fuatilia hadi mwisho. Yesu akibaki na nyinyi, mmebaki na vyote. Tusimame juu kanisa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili, alafu tuweze kuendelea mbele na ratiba hii. Bwana Yesu, ninakushukuru neno hili ambalo nimeshare na watoto wako. Asante kwa sababu utaendelea kuwafundisha kila itwapo leo, na zaidi ya yote neema yako kuu ya thamani isikauke juu ya maisha yao. Wabariki, wainue na uwafanikishe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nimeomba, nisaidie kusema amen. Tamani kujua katikati yenu, je, kuna yoyote angetamani tusiunganishe nyinyi kuwa mwili mmoja? Kama ipo sema ipo, kama haipo sema haipo. Mchungaji,
Haipo mchungaji.
mpigie Yesu makofi. Naomi pia, kama uko na sababu yote ya msingi nisikuunganishe wewe pamoja na Joas kuwa mke na mume, kama ipo sema ipo, kama haipo sema haipo. Mchungaji,
Haipo, mchungaji.
tafadhali mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tafadhali, kama ziko pete zije hapa, hizo pete yes, zije hapa, tuziweka hapa. Naomba niwaalike wachungaji pete hizi, na Pastor Abraham utatuongoza kwenye kuombea pete hizi.
Asante sana. Tuombe. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya Joas pamoja na Naomi.
Wewe ni Mungu ambaye umeunganisha ndugu zetu hawa. Tunajua ya kwamba siku ya leo ni kilele cha upendo wao. Tunakushukuru kwa sababu ya hatua nzuri ambayo umefikia. Lakini Bwana, hata sasa tunakabidhi pete hizi mikononi mwako, ya kwamba iwe ishara ya upendo na ahadi kwa Joasi kwa Naomi, Naomi kwa Joasi. Tunajua kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo katika ndoa, na tunaomba ya kwamba pete hizi watakapozivaa zikapate kuwakumbusha agano na makubaliano ambayo wanaenda kuahidiana leo. Hivyo tunaikabidhi familia hii mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba familia yao na nyumba yao ikapate kuwa ya baraka katika jamii zetu. Yeyote ambaye ataingia katika familia yao, atakayeingia akiwa na huzuni akaondoka akiwa na furaha. Yeyote atakayeingia akiwa na njaa akapate kuondoka akiwa ameshiba. Familia yao ikapate kuwa ya baraka, ikapate kuwa kujaa na hekima na busara mbalimbali. Tunajua ya kwamba utawavusha salama, utawawezesha, wataweza kufurahia maisha ya ujana na ndoa hii uliowapatia.
Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Gere. Eti katibu wetu anachezeaga. Acha mambo ya kuangusha shingo. Acha mambo ya kuangusha shingo. Na niangusha sana. Mkumbatie mke wako, huyu ni mke sasa. Acha mambo ya kuangusha shingo. Na niangusha sana katibu. Ujue ni katibu wa makanisa. Mbusu mke wako tafadhali. Na sisi tushuhudie. Wapi shangwe na vigelegele? Hey, kina mama wenye vigelegele. Eti katibu anachezeaga wapi? Katibu wa mama wenye vigelegele. Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Wenye vigelegele. Eti katibu wetu anachezeaga wapi? Katibu wa chachi anachezeaga wapi? Katibu Joasi anachezeaga wapi? Binti yangu Naomi anachezeaga wapi? Mwanangu Naomi acheze tuone, twende. Acheze tuone, acheze tuone, twende kelele, acheze tuone, acheze tuone, ay ay ay, acheze tuone, acheze. Brrr. Wasimami watu hawa wanachezeaga wapi? Basi wacheze tuone, wacheze tuone, twende, wacheze tuone, wacheze tuone, ay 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 ay, wacheze tuone, wache arrrr.
Usaidizi.